Habari hii inatokea jijini Arusha, anaripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Vijana 9 kutokea jijini Arusha maeneo ya Kijenge wametuma salamu ya vijana kuchangamkia fursa zilizopo kwenye serikali ya awamu ya sita kwa kuonyesha mafanikio waliyopata kutokana na mradi wa ufugaji wa samaki. Vijana hao hawakuomba fedha serikalini, waliomba eneo la kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Baada ya kupata eneo hilo, wakaligeuza kuwa fursa kwao kiuchumi kwa kuanza kuzalisha samaki. Absalim Munisi ni mwenyekiti wa kikundi hicho cha Sabasaba Living Garden. Hapa anatueleza walivyogeuza wazo lao hilo kuwa uhalisia na kujipatia kipato.
Tuliona haja ya kupambana na mabadiliko tabia nchi, kwa hivyo tukaamua kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kutunza mazingira na vyanzo vya maji vinavyotuzunguka. Mimi naitwa Absalom Munisi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Sabasaba Living Garden, kikundi cha vijana kinachojihusisha na utunzaji wa mazingira na kingo za mito. Kikundi chetu kilianza mwaka 2021 na kupata usajili wake mwaka 2022. Kilikuwa kina wanachama wengi zaidi ya 9 ambao ndo sasa hivi tupo, lakini kutokana na ugumu wa kazi na changamoto za hapa na pale, basi kikundi chetu kilibaki na wanachama 9. Kwa hivyo mpaka tulipopata usajili tulikuwa tumebakia wanachama 9 ambao ndio wako hai mpaka leo. Madhumuni na lengo la kikundi chetu ilikuwa ni kutunza mazingira, lakini kubuni miradi itakayoweza kutusaidia kama vijana kujikwamua kiuchumi, lakini pia kutengeneza chakula lishe bora kama samaki kwa kupitia ufugaji wa samaki na nyuki wadogo. Na kama unavyoweza kuona, kikundi chetu kilianza mradi wake katika pembezoni mwa mto Kijenge, tukiwa na malengo makubwa ya kuzungusha, kusambaza na kushare elimu hii pia katika mito mingine, kata zingine na sehemu mbalimbali za mkoa pamoja na za nchi yetu. Kwa hivyo malengo ya kikundi chetu ndio hayo, ya kuweza kusambaza elimu hii kapate kwenda kufika kila mahali, na pia tungetamani kama ingekuwa ni njia bora ya kutunza mazingira na kutunza kingo zetu za mito kupitia uanzishwaji wa miradi pembezoni mwa mito, ambayo tunaamini kwamba itakuwa na manufaa makubwa sana kwa vijana wengi, kwa swala zima la ajira, kwa swala zima la chakula, lakini pia kwa swala zima la kivutio kwa ajili ya wageni na watalii mbalimbali, lakini pia kwa maana kubwa ya shamba darasa, elimu. Kwanza kabisa tushukuru sana serikali kwa sababu kuanzia hatua za awali kabisa wametusaidia kutupa eneo. Kwanza ni jambo kubwa sana, sababu halmashauri ya jiji pamoja na bonde la Mto Pangani ambao ndo wamiliki na wasimamizi wa kingo za mito waliweza kutusaidia kutupatia vibali vya kufanya mradi huu katika eneo hili, lakini pia wamekuwa wadau wetu wakubwa sana. Bonde la Mto Pangani pia waliweza kutusaidia mizinga 10 ya nyuki wadogo, lakini serikali pia wamekuwa wadau wetu wa nguvu kwa kweli, niweze kusema hivyo. Kwa namna ya kipekee kabisa ni shukuru sana serikali. Tuliweza kukutana na vijana wenzetu, tukashirikishana kuhusiana na wazo hili, na baada ya wao kulipokea, basi tuliweza kutafuta namna ya kuliwezesha. Kwa hivyo katika eneo letu hili sisi tuliona kuna ruhusu mradi wa ufugaji wa samaki pamoja na nyuki ambao itakuwa ni rafiki na mazingira haya na haitaathiri chochote kile. Ndio maana tuli opt nyuki wadogo au stingless bees pamoja na samaki ambao kiukweli wamekuwa ni kivutio kikubwa sana. Hata kwa kuja kutizama tu samaki ndani ya maji imekuwa ni kivutio, lakini pia imekuwa ni chanzo cha mapato, kwa maana ya kupitia mradi wetu wa samaki tumeshaweza kuvuna mara mbili mpaka sasa, na tunatazamia muda si mrefu tutavuna kwa mara ya tatu. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba imekuwa ni chanzo pia cha mapato na lishe bora kwa jamii zinazotuzunguka. Na kupitia mazingira haya pia tumeweza kutoa samaki wa kiwango, kwa sababu namna tunavyowafuga tunajaribu kuwafuga kwa namna ya organic zaidi.
kwa sababu gharama ya chakula chao kimekuwa ghali. Kwa hivyo tunatumia vyakula vya asili ambavyo tunavitengeneza na kuvilima wenyewe kwa ajili ya kuwalisha. Na kwa kweli tumepata matokeo mazuri kwa sababu tumepata mpaka samaki mwenye gramu 970 ambaye ndio aliyekuwa mkubwa kuliko wote, na tunaamini kwamba kama tungeendelea kuwaacha kwenye maji kidogo, basi wangeweza kufika labda kilo 1 pengine na kuendelea. Kwa hivyo malengo yetu ndo hayo, na kwamba elimu hii basi ikapate kwenda kuweza kusambaa kutoka Sabasaba Living Garden katika pembezoni mwa mto Kijenge, na ikapate kwenda kusambaa katika maeneo mengi ya mito na katika kingo nyingi za mito katika kata mbalimbali, wilaya mbalimbali, mikoa mbalimbali na nchi nzima kwa ujumla.
Salamu hizo kwa vijana za kuchangamkia fursa zimetumwa ikiwa leo hii ni siku maalum ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa leo ni siku ya mazingira duniani yenye kauli mbiu ya urejeshaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame, sisi kama vijana wako wa Sabasaba Living Garden na wadau wa mazingira tunapenda kutuma salamu zetu kwako, na tunapenda kutoa rai kwa vijana wenzetu wengine wote sehemu mbalimbali za nchi ya kwamba swala la mazingira ni jukumu letu sote. Tutunze mazingira kwa vizazi vyetu na vizazi vijavyo.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.